Idadi ya vifo katika taifa la Nigeria imeripotiwa kuongezeka hadi kufikia watu 100 kufuatia shambulizi la kikatili katika kanisa moja la Kikatoliki, huku watoto wengi pamoja na wanawake wajawazito wakiwa miongoni mwa waliouawa. Mwanasiasa wa jimbo hilo la kusini la Ondo, Oluwole Odumolasui, amesema hayo akisema kwamba watu waliokuwa na silaha walivamia kanisa la Mtakatifu Francis katika mji wa Owo wakati wa ibada ya siku ya Jumapili asubuhi na kufyatua risasi kiholela kwa waumini na pia kulipua mabomu. Maafisa wa eneo hilo wamesema kwamba hadi kufikia siku ya jana walikuwa watu wamekwisha kufika 50 ambao walikuwa wameuawa. Serikali imeanzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Makundi ya itikadi kali na ya uhalifu yamefanya mashambulizi mengi katika makanisa katika upande wa kaskazini mwa Nigeria wenye wakazi wengi Waislamu katika mamlaka ya karibuni. Upande wa kusini wenye wakazi wengi wa Kristo haujashuhudia mashambulizi ya aina hiyo. Ni moja kati ya taarifa ambazo zimetikisa sana katika siku ya Jumapili pamoja na siku ya jana Jumatatu na hata hii leo, kutokana na hicho ambacho kimewakuta waumini hao wa Kikristo ambao wameuawa na kundi ambalo linatajwa kuwa ni la kabila la Fulani na kusababisha maumivu kwa wale ambao ndugu zao wameuawa. Mimi ni Harith Jaha.